Mkurugenzi mtendaji wa Nice Catering Group of Companies ya jijini Dar es Salaam, Yona Sonelo, amejitokeza na kutoa mchango wa shilingi milioni 10 kwa kwaya ya Injili ya Paradise kutoka jijini Mbeya, ikiwa ni sehemu ya kuisaidia kwaya hiyo kuimarisha miradi yake ili kujikwamua kiuchumi.
Baba huyo, baba huyo, baba, baba huyo, baba huyo amependeza na suti yake. Jamani, makofi mengi ya kutosha. Mzee, kwanza nikupongeze kwa kupendeza. Hii ndio maana ya hela. Sio unakuwa na hela mzee, alafu unaishi pachafu, unakula vibaya, unavaa vibaya. Hiyo hela unakuwa rodirofu. Unakuwa kama mapapani. Mzee huyo, hizi ndio hela hizi. God bless you sir.
Nipe hesabu, nipe hesabu, nipe hesabu Paradise, nipe hesabu. Mpaka sasa shilingi ngapi? Fanya haraka, niye sema. Nipe hesabu. Haya. Wale mamilionea wapo? Naomba wanyoshe mikono mamilionea. Kwa sababu nikisema bilionea hapa inawezekana nikawa peke yangu. Mamilionea naomba wanyoshe mikono juu. Milionea mpaka sasa cash tutakuwa nayo milioni 40 na laki tatu. Ahadi mtatangaziwa mwishoni, wakati watu wameiba. Lazima muwe, najua asije kapigwa makofi mwenyekiti, si ndio bwana? Basi nishukuru sana, asante sana MC, nikukabidhi kijiti. Amen.
Bilionea huyo ambaye ndiye mmiliki wa kampuni ya mabasi ya Rungwe Express yanayofanya safari zake kati ya Tunduma, Kyela na Dar es Salaam, ambaye pia ni mmiliki wa hoteli kubwa ya nyota 5 ya Rungwe Palace iliyopo Kariakoo jijini Dar es Salaam, amesema mafanikio katika biashara zake yanatokana na kumtegemea Mwenyezi Mungu pekee na kutoa sadaka, kinyume na wengi wanaofanya biashara kwa kutegemea madawa.
Mimi naitwa Yona Sonelo, mkurugenzi wa Nice Group of Company. Unajua katika maisha kuna mawili. Hata sisi wafanya biashara utakuta watu wengine wanataka kufanya biashara kwa kutumia madawa na wenyewe wanafanikiwa, lakini wengine ambao tunafanya biashara kwa kutegemea Mungu, ndio maana tunatoa sana ili Mungu aendelee kwanza. Hivi sasa amenibariki. Nikisema anibariki wakati nimebarikiwa, nabariki ili aendelee kunilinda mimi mwenyewe pamoja na biashara zangu. Kwa hiyo nataka kuambie mtu yoyote yule ambaye amepata mali asije akajidanganya kwa mali hii amepata kwa akili zake yeye. Hizo mali amepata kwa ajili ya Mungu, na hata akitaka kuzichukua ni dakika moja anaweza akazichukua hizo fedha. Kwa hiyo mimi ninawaalika waumini wote au Wakristo wote au mtu yoyote ambaye anajiona ni mtu amezaliwa na Mungu, waendelee kumtumikia Mungu na kumtolea Mungu. Mimi hizi kwaya kweli leo nimewasaidia, nimewachangia milioni 10. Milioni 10 sio kitu kwa kufuatana na kile Mungu mimi alichonipa. Unaona bwana? Kwa hiyo watakwenda kununua vyombo, na sasa hivi imekamilika milioni 40, watakwenda kununua vyombo, vitakwenda kuhubiri Injili na watu wataokoka. Mungu atakuja kukumbuka sadaka yangu mimi na watu wengine waliotoa pamoja naye.
Baadhi ya washiriki wa tamasha hilo lililokutanisha kwaya 9 kutoka Arusha, Dar es Salaam na Mbeya hawasiti kuonesha furaha yao na shukurani za kipekee kwa bilionea Yona Sonelo kwa mchango wake mkubwa katika kuisaidia jamii.
Mimi naitwa Mchungaji Daniel Duncan Siame, ni mchungaji kanisa la Moravian jimbo la Kusini Magharibi, shirika wa Rwanda.
Kwanza kabisa nashukuru Mungu kwamba tukio la leo limekuwa lenye baraka, tumemwona Mungu. Lengo hasa ni kupata vyombo vya milioni 70. Lakini asante pia kwa mkurugenzi ndugu Yona Sonelo ambaye amekuwa ni mdau wa karibu kwenye muungano hizi kwaya nne. Amekuwa ni moja ya sababu ya kutuunganisha kwa pamoja, lakini pia kuwa na mafanikio makubwa kama kwaya hizi nne.
Kwa jina naitwa Lucas Enoch Seso, ni mzaliwa wa Mbeya, mwana Mbeya, Tanzania. Ninashukuru sana kwa sababu ya ujio wa watu wengi siku ya leo. Unajua hii concert za dini Mbeya zamani ilikuwa juu sana, lakini kwa sasa hivi hapo katikati ilikuwa imeshuka. Nimefurahi leo kwa sababu watu wamejaa kwa wingi katika ukumbi. Lakini pia niwashukuru ambao wamechangia kwa namna moja ama nyingine, hasa mkurugenzi wetu Yona Sonelo, jinsi alivyochangia kwa kiwango cha juu na kuhamasisha na kwenye jambo la maandalizi. Pia na washukuru waandishi wa habari kwa jinsi ambavyo wamekuwa mbele.
Majina naitwa Fredi Mwamakula, ni mwenyekiti wa Efata Kwaya kutoka Dar es Salaam. Tumekuja hapa Mbeya kwa ajili ya tamasha la wenzetu Paradise. Wana event kama mnavyoona hapa, wana tamasha kubwa kwa ajili ya kutafuta hela ya ununuzi wa vyombo vya mziki. Na kikubwa zaidi, watu wana moyo wa kumtolea Mungu, wanatoa kwa kupenda. Hilo limetufurahisha sana. Lakini pia tunamshukuru mkurugenzi wa Nice Catering ambaye ni mgeni rasmi kwenye shughuli hii ya leo, ameweza kuwasaidia kwa kiwango kikubwa sana. Ni mambo mengi ambayo amewasaidia. Kwa hivyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya karama ya utoaji ambayo ameweka ndani yake. Na sisi tumejifunza mambo mengi sana huku Mbeya, hasa kwenye matamasha watu wanaitikia sana na pia wana moyo wa kumtolea Mungu.
Mimi jina langu naitwa Peter Mwasandube, ni katibu wa kwaya ya Uinjilisti kanisa la Kilutheri Usharika wa Forest, na sisi kikatiba ndiyo kiongozi mkuu wa kwaya. Tuko hapa kwa ajili ya kushirikiana na wenzetu katika changizo la kupata pesa za kununua vyombo vya muziki. Kwa kweli limekuwa ni changizo ambalo limekuwa na mafanikio makubwa, na kama tulivyosikia kwamba pesa ambazo hasa zinatakiwa, pesa za awali tayari zimeshapatikana.
Naitwa Emmanuel Mtango, ni mwenyekiti wa kwaya Tumaini Shangilieni kutoka Arusha. Tuko hapa kwa ajili ya kuwaunga mkono wenzetu kwaya Paradise Rwanda Moravian, ambao leo ni siku yao ya kuandaa tamasha ambalo pia nyuma yake kuna kuchangia ununuzi wa vyombo. Tunamshukuru Mungu, linaenda vizuri, watu wa Mungu wamejitoa na tunaamini vyombo vinapatikana. Kwa hiyo chukua nafasi ya kuwashukuru watu wa Mungu wote ambao wanajitoa kuhakikisha injili ya Mungu inaenda mbele, hasa kuvilea vikundi vya kwaya. Kwa hiyo namshukuru Mungu na naendelea kuwatia moyo wale wote ambao wanaweza kuzitia moyo kwaya wafanye hivyo ili kazi ya Mungu isonge mbele.
Jina langu naitwa Danieli Efrem Mwamwile, ni makamu mwenyekiti wa Edeni Kwaya, lakini pia ndio mwalimu mkuu wa ile kwaya ya Edeni Kwaya kutoka Arusha Moravian, jimbo la Kaskazini la Moravian Mianzini. Tamasha la leo liko tofauti kabisa na matamasha mengine ambayo tumewahi kufanya. Na leo lina ubora zaidi kwa sababu tulianzia jana kanisani, alafu tumekuja kulikamilisha leo kwenye ukumbi. Mimi kwa ujumla ni mwenyeji wa Mbeya. Sijawahi kuona watu wakijaa kwenye kumbi namna hii. Kwa hiyo tamasha la leo ni zuri sana. Kipekee ni wapongeze nyinyi ambao vyombo vya habari ambao mko pamoja na sisi kutusapoti na bega kwa bega kwa kuchukua matukio mbalimbali.
Naitwa Aaron Abson Mwakapakula, mwenyekiti wa kwaya hii ya Paradise Rwanda Mbeya. Tuna lengo la kununua vyombo vya muziki kwa maana ya kuhubiri Injili. Kwa hiyo sasa leo ndio ilikuwa kilele haswa cha tamasha letu. Tulianza muda mrefu, lakini leo ilikuwa kilele. Lakini tunashukuru mkurugenzi Sonelo, yeye kama yeye kutufanikisha hili. Sisi tulianza kwa kidogo, yeye kamalizia kabisa. Kwa hiyo ni nashukuru sana, lakini pia nashukuru media kwa kuungana nasi haswa kwa haya yanayoendelea hapa. Mmeitangaza kwaya yetu, sasa tutaonekana mbali. Kwa hiyo karibuni, pia niwakaribishe na Watanzania wengine Na wana Mbeya wengine kwenye kwaya yetu kama wadau wa maendeleo.
Kwa majina anaitwa Catherine Charles Ipopo, ni mheshimiwa diwani katika jiji letu la Mbeya, lakini pia ni mwimbaji wa kwaya ya Paradise kwenye ushirika wetu wa Rwanda. Ni mwimbaji wa sauti ya pili. Naipenda huduma, nampenda Bwana Yesu kwa sababu anatutendea mambo makubwa. Kadri kila siku tunavyomuomba tunaona mkono wake haujapungua. Lakini kipekee kabisa napenda kumshukuru mzee wetu Yona Sonelo kwa siku ya leo ametutoa surprise. Ametufanya leo nasi tuonekane ndani ya kwaya yetu. Ametutendea kitu ambacho kabisa hatukukitegemea. Ametuandalia hili tamasha kwa gharama kubwa. Amefanya sawasawa na Mungu anapombariki.
Na huu ndio ujumbe mahususi wa bilionea Yona Sonelo akiwakumbusha watu kumtegemea Mwenyezi Mungu kwa kila jambo.
Kikubwa tumuombe Mwenyezi Mungu atupe amani, atupe afya njema, ndio kikubwa sana. Tutafika.
Kwaya mbalimbali zilionyesha ufundi wao katika tamasha hilo.